Kalunde, tunapozungumzia sheria ya makosa mtandao, hali ikoje kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama jina la sheria linavyojielezea ni sheria ya makosa ya mtandao. Utakubaliana na mimi kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia ikiwemo matumizi ya mitandao ya intaneti, kompyuta, simu za mikononi pamoja na teknolojia nyingi tu ni makubwa sana hivi sasa. Lakini maendeleo hayo ya sayansi na teknolojia yamekuja na changamoto mbalimbali. Yameleta maendeleo makubwa, nadhani hayo yako wazi. Watanzania sasa hivi tunaweza kupata mawasiliano, tunapata huduma nyingi tu za kibenki, za kibiashara, za kijamii kupitia mawasiliano. Lakini pia maendeleo ya sayansi na teknolojia pia yameleta changamoto, na moja ya changamoto kubwa ni ziko za namna mbili au tatu tofauti. Changamoto ya kwanza ni kwamba yameleta namna mpya ya kufanya makosa ya kawaida ya jinai yaliyokuwepo, makosa kama mauaji, ujangili, ufanya biashara haramu za madawa ya kulevya, wizi wa kawaida, utapeli na udanganyifu. Yameleta njia mpya za kuyafanya makosa haya kwa kupitia mtandao, yani kwa kupitia mawasiliano. Lakini pia yameleta makosa mapya. Makosa mapya kwa maana kwamba kwa kupitia mtandao sasa mtu anaweza akafanya makosa mbalimbali ikiwemo kushambulia mifumo hii ya kompyuta. Leo hii tunakaa hapa, kuna makosa mengi yanafanyika duniani. Kwa mfano, taarifa ambayo huwa inatolewa kila mwaka na kampuni ya Symantec. Hii ni kampuni inayotengeneza hizi antivirus.
Ndio.
Wao kwa kutumia antivirus walizoweka kwenye kompyuta mbalimbali duniani huwa wanafanya tafiti kuonyesha ni makosa mangapi yanafanyika kwa watu wangapi. Inaonyesha kwamba makosa zaidi ya milioni 556 yalitokea kwa kipindi cha mwaka 2013, na wanatoa wastani wa makosa ya waathirika milioni 1.5 kwa siku na makosa takribani 18 kila sekunde, kwa maana kwamba mpaka tunakaa kipindi hiki kinakwisha ni waathirika zaidi ya 300 watakuwa wamefanya makosa haya. Kwa hiyo sheria hii sasa inakuja kutoa miongozo, inakuja kwanza kuyafanya makosa haya kuwa ni makosa ya jinai. Makosa haya, wizi unafanyika, Watanzania wanafahamu wizi kiasi kikubwa kwenye sekta za mabenki, biashara zinafanyika sasa hivi. Lakini vile vile kuna mifumo inashambuliwa. Mtu anashambulia mifumo mbalimbali ya kibenki ili watu wasipate huduma, anaingia kwenye mifumo mbalimbali ya ofisi mbalimbali binafsi na za serikali, wanabadilisha taarifa zilizomo mle ndani, aidha anafanya taarifa hizo zisiweze kupatikana. Lakini kwa miaka mingi makosa haya yamekuwa hayana sheria maalum. Ifahamike tu kwamba sheria za jinai lazima kuwe kuna kosa ili mtu aende mahakamani. Kwa hiyo utaratibu wa kimahakama katika utoaji haki ni kwamba lazima dola itamke kwamba hili ni kosa ili mtu aweze kushtakiwa. Kama dola haijatamka basi hilo sio kosa. Kwa muda mrefu makosa haya yamekuwa yakifanyika, lakini kwa kuwa kulikuwa hakuna sheria mahususi, basi makosa haya yamekuwa aidha yakipita bila kufanyiwa kushtakiwa, watuhumiwa wanaotuhumiwa kushtakiwa. Lakini pale ambapo wameshtakiwa vile vile imeshindikana kuendelea na mashtaka kwa sababu unahitaji kuthibitisha kwamba hili kosa lipo kwa mujibu wa sheria ili liweze kuwa kosa la jinai. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni changamoto. Sasa sheria hii sasa inakuja kwanza kufanya makosa haya ambayo ni ya mtandao kuweza kutambulika na sheria za nchini Tanzania. Aidha inakuja kutoa utaratibu wa upelelezi na uendeshaji wa mashtaka ya makosa ya mtandao, lakini vile vile inakuja kutoa kanuni zingine za usimamizi wa watoa huduma za mitandao, kwani hawa wanatupatia huduma. Sasa ni namna gani hawa wanashiriki katika makosa ya mtandao? Basi inakuja kutoa usimamizi kwamba wao watatupa huduma na sisi tutatumia huduma ile na hatutawawajibisha kwa wao kutupa huduma ambayo aidha kwa namna moja au nyingine sisi tunaitumia vibaya au baadhi ya sehemu ya jamii inaitumia vibaya na kusababisha makosa haya. Na hiyo ndio tafsiri ya jumla tu ya sheria hii, maana yake ni nini na hali halisi.
Hali halisi. Okay. Sasa Eunice, hebu wafahamishe watazamaji wetu mchakato mzima sasa ukoje kuhusiana na sheria hii ya mtandao?
Asante ndugu mtangazaji. Itakumbukwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 2015 serikali iliweza kupitisha mswada wa sheria za matumizi salama ya mtandao. Aidha, mchakato wa kuziandaa sheria hizi ulianza rasmi mwaka 2013 Januari 28 Kwa kuunda timu ya wataalam kutoka taasisi mbalimbali za serikali kama vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Benki Kuu, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Umoja wa Mabenki. Wote hao walikuwa ni wataalamu ambao walifanya kazi ya upembuzi yakinifu kuangalia kama sera na sheria zilizopo zinakidhi changamoto zinazotokana na kukua kwa matumizi ya TEHAMA. Aidha, nitakumbuka kwamba kumekuwa kuna dhana kwamba sheria hizi zimeruka mchakato wa kushirikisha wadau. Kimsingi kwamba wadau wameshirikishwa ipasavyo. Ukiangalia toka mwaka 2013 mpaka 2015 vikao mbalimbali vya wadau vimeweza kufanyika na tumeweza kukutana na wadau wakubwa kwa kupitia maoni yao na kuhakikisha kwamba yameingizwa ipasavyo katika sheria. Kwa hiyo kwa upande wa serikali tulifanya ushirikishaji wa wadau wa kutosha.